So guys, this is what I had for lunch manze. So mimi naenda 5 saa kwetu. Okay. Hii ni kwa tasta jioni kwa madhe. So mimi nifika pale kwa madhe nikamwambia, "Madhe ni aje? Unafanya ile mambo yako." Ah, madhe ni Yesu unajua ni nani? Amenitambua. Kakata tu chapo hapo kidogo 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 kidogo. Ah, hata si unacheki vile food inabamba food hata huwezi kosa. So mimi ndio huyo pole pole hapo. Kujibamba kujibamba kidogo kidogo. Ah, yeah, food ilikuwa tu tamu. Siwezi waficha. Okay, ndio tu na ingine ndio tuko nayo. Usikii manze kufika hapa nika notice manze sijaweka chumvi. Manze, but anyway, mimi ndio huyo. Kamaza nikasema nikaa sijashiba kiasi, acha tu niongeze tu maji. Nikapiga glasi ya kwanza hapo hivyo. Pole pole, nikasikia nikiongeza pili, nikaa nitashiba. Nikaongeza tu ingine. Nikaongeza ingine, nikaongeza ingine, nikasikia sasa niko sawa, sasa niko sawa. Tena nacheki tu hapo nikasikia iko fit, nikasema acha basi nitoke toke kiasi kiasi. Hata manze nipige tu mandirao mandirao hapa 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 kule hapa kule. Mimi ndio nikatembea tembea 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 hapo hivyo. Nikaona msee wa mahindi nikasema hapa lazima nichukue ya chwani. Chwani ni wewe. Mimi nikachukua tu ya 10. Chwani itoke wapi? Mimi ndio huyo nikachukua kachili. Nikakachili nikakachili hapa kachili naona nichachisha wadau. Mpaka nikakohoa. Nikaonja nikasikia inadonjo. Mimi ndio huyo pole pole. Hiyo mahindi ilikuwa tu soft. Siwezi waficha, hiyo ilikuwa tu soft. Ilikuwa tu na githeri. Mimi nikasonga. Kidogo kidogo na mabeshte. Wakaniomba. Hata ni kaa tu walikuwa tu wameinama ikabidi tu nimewapatia. Nikamwambia story itakaa. Nikamwambia acha tu mimi nijitoe roho safi. Bye.